Karibu katika kipindi chetu cha leo ukiwa nami hapa. Kwa hivyo leo ningependa tu kuzungumza kuhusu mzizi. Mzizi ni nini? Mzizi ni sehemu ya neno inayobeba maana kamili ya neno hilo na huwa haibadiliki katika mnyambuliko wowote ule. Ni sehemu ya neno inayobeba maana kamili ya neno hilo na huwa haibadiliki katika mnyambuliko wowote ule wa neno hilo. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili kuna aina mbili za mzizi. Kuna mzizi huru na mzizi funge au mzizi tegemezi. Mzizi huru ni mzizi unaoweza kusimama peke yake kama neno kamili. Kwa mfano, dada, nyanya, shangazi. Kwa hivyo katika mnyambuliko mzizi au mzizi huru hubaki vile vile na kuleta maana kamilifu. Kuna mzizi tegemezi au mzizi funge. Ni mzizi ambao hauwezi kusimama peke yake, ni lazima uambatanishwe na viambishi ili kukamilisha maana. Kwa mfano, pig. Pig, kuna pik. Kwa hivyo katika kunyambua huwa inabadilika. Kwa mfano, pigiwa, pigika, pigana na kadhalika. Pik, pika, pikiwa, pika, pika na kadhalika. Kwa hivyo katika kuzingatia aina hizo mbili unasema kwamba mzizi huru haiwezi kunyambulika katika hali yoyote ile na husimamia peke yake na kuleta maana kamili. Ilhali mzizi funge au tegemezi hauwezi kusimama peke yake, ni lazima uambatanishwe na viambishi ili kukamilisha au kuleta maana inayostahili. Asante sana kwa muda wako, tumai umemakinika. Kila la heri.